Oya, unajua madubu? Mimi nimefanya kazi kwenye kampuni hizo hapo, au vipi bwana? Na leo nataka nielezee experience kidogo, lakini kabla tumsikize Rostam.
Wachina wamefungua kasino kwenye vijiji, sababu watu wetu hawaelewi. Kila mwezi anapato la milioni 120, anafilisi watu wa kijiji kizima kila mwisho wa mwezi.
Okay, sasa huyu hapa anaipanga vichele ni mimi. Nachukua kwenye ndoo, naweka kwenye matray ili tupate idadi kamili ya kiasi gani tumekipata. Na hapa ni sehemu nyingine pia tumeshatoa hela tumeweka kwenye ndoo, afu hapa tunagawia kichele kimoja kimoja wateja wanaocheza ili angalau kama motisha siku zingine waone wanaendelea kucheza. Sisi tunaendelea tunachukua. Siku hii hapa bwana tumepata ajali, mvua imenyesha kubwa, afu barabara haipitiki. Kwa hiyo gari mwisho wa siku ikakwama hadi maji yakawa yanatukuta tumekaa hapo. Na hapa bwana, siku hiyo ndo siku hiyo kwa tumekaa tunasafisha hela. Na siku hii hapa pia ni sehemu nyingine, tumefika sehemu daraja halipo limeondolewa na maji. Na hapo mchina kana rekodi na vushwa nao jamaa tunawalipa. Ya kitu kama hicho hapo. Hapa ni mimi nimebeba ndoo yenye hela, afu mbele yangu kuna mchina, tumeshavuna tunaamsha. Siku hii hapa pia tumepata ajali, siku nyingine mwendo wa ajali ajali. Umeona bwana, siku hii hapa nipo mwenyewe, Wachina wamesafiri kipindi kile cha corona, wamekuja huku Dar sasa. Kwa mimi nabaki pale nazungusha vichele kwenye bajaji kama unavyoona. Sasa kuna series ya vitu vingi sana ambavyo nahitaji kuelezea Watanzania na experience yangu baada ya kufanya nao kazi kwa zaidi ya miaka 6. Tukishakusanya maokoto bwana, tunapata burudani kidogo. Tunaandaa party, boss anaandaa party, mna enjoy, mnafurahi, mnachoma mishikaki, mnakunywa soda. Maisha so good, so good, au vipi bwana? So nina experience nyingi mbaya, nzuri, za kusikitisha. So get ready.
Something is coming. Najua video itakuwa ndefu sana, ndio maana nataka niilete kama makala kwa sababu ina video nyingi zenye matukio mengi mengi sana. So kutakuwa kuna vitu vingi vya kujifunza, kutakuwa kuna vitu vingi vya watu kuvifahamu kwa mara ya kwanza kuhusiana na hii biashara. Mimi naelezea tu like for fun, kuelezea historia, namna ambavyo tulikuwa wanatutreat, namna tunavyofanya kazi. Yeah, you know what I mean? Yeah, kwa hiyo guys, get ready kwenye experience ya maisha yangu ya miaka 6 kwenye dubu.